Ningependa kumshukuru kinara party leader wa chama cha DCP kwa kukubali kwamba mheshimiwa ndugu yangu aliyekuwa wakili wangu na sasa bado ni wakili wangu, tumefanya na huyu miaka zaidi ya 10 akiwa wakili wa chama changu cha Union, inaitwa Nurses, Kenya National Union of Nurses. Charumulai, si mnaona vile ako na akili mingi? Alafu mwingine anasema sisi ni wajinga. Ashindwe asishindwe? Namshukuru sana Your Excellency Rigathi Gachagua kwa kufanya uamuzi huo ambao haukuwa uamuzi rahisi. Namshukuru party leader wangu Eugene Wamalwa kwa kazi umefanya Nairobi kuhakikisha kwamba huyu ndugu yangu amekuja kunisaidia katika safari hii. Nashukuru Daktari Boni Khalwale kujitokeleza. Wajua Daktari Boni Khalwale, mimi nilikuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha UDA, mwanzilishi, lakini nilikuwa Mkenya wa kwanza kuchunguza. Nikaona nikasema kaka jamaa kanatupeleka mahali mbaya, nikakata kona. Si mliona? Si mmeona sasa? Nilikuwa mbaya ama nilikuwa correct? Si nilikuwa correct? Nilipima. Kwa hivyo nakushukuru, hata wanakuthreaten, hata watatiwipu wewe, hata wakutibu wewe utabaki senator wa Kakamega. Wakutiibu wewe utabaki Muluya wa Kakamega. Sikalikario? Nashukuru ndugu yangu, Deputy Party Leader Cleophas Malala. Unajua, kumbe sikuwa najua siasa. Huyu jamaa kwa siku nimekaa nazo mbili tatu sasa, kama amenichukua kama kiongozi ya kulinda hii mambo ya Malava, nimejifunza kumbe anajua siasa kabisa. Amenifundisha mambo kwa muda wa 24 hours. Salumu sasa. Salumu sasa. Mheshimiwa Malala, asante sana, asante sana kuja kutusaidia safari hii, kuleta heshima kwa nyumba ya Muluya. Asante. Nani sijatambua? Rafiki yangu hapa, Chenzi Peter Salasya. Mumemuona? Mmemshukuru? Mumuyanzire? Akalushe handi, handi akalushe. Nakushukuru ndugu yangu, asante sana. Na sasa mmepokea salamu ya kutoka kwa Natembeya. Mmepokea salamu ya kutoka kwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Mmepokea salamu ya kutoka kwa Cyrus Jirongo, mama ya Jirongo. Asijari mishesi hewa. Munaona salamu za Jirongo? Nione wale wanasalamia Jirongo, nione kwa hewa. Jirongo mahali yako ameona hiyo. Mmepata salamu ya Caleb Amisi? Mmepokea? Na mmepokea salamu ya viongozi wa Luhya wote ambao wanasema wanataka heshima ya Mluhya. Nione wale mnasema Waluhya wote wanataka leta heshima, mmewasalamia. Asante. Sasa nakhenya khukalo hano, ndakekho makhuwa kanje kabili lilala ita. Shichira bakhongo bano balakaye, senya khutsia manyinji sana tawe ita. Ano, nimanyire ni mwene esukulu ano mwayanzishie juzi. Esukulu bari bailanga Lunyelele ita. Iko Lunyelele. Iko na madarasa ine. Iko grade 1 mpaka grade 4, si ndio? Haya, Kokoyo pia mnasema iko na shida, si ndio? Kokoyo ina shida kubwa, si ndio? Esie nimumbe nafasi yokhutesha ebunge, nahakikisha mbu tsikuli tsiefu tsia East Kabras nende Malava mwosi tsibira khu kiwango kama ya Salasya ya seta Mumias East. Hakuna shule itafungwa hapa ati haina choo. Yaani ni aibu ya aina gani? Nitashindwa kujenga choo kwa shule? Na khuli mumanyire emikunda chikwire mititi ita. Tutapanua mashamba kidogo ya shule, lakini tujenge nini? Ghorofa. Shichira shamba haiongezeki. Kwa hivyo tunaishi tukienda wapi? Juu. Awe na mlenya murio? Emiradi chosi cha mheshimiwa marehemu aliwacha. Tukianza na hiyo ghorofa nimeona Kakoi Corner. Ni St. Anthony ama ni primary? Kakoi Primary. Ndahakikisha hiyo ghorofa imemalizika, hiyo aibu iko hapo kwa hiyo shule ya mabati ya 1902 imalizike, si ndio? Kwa hivyo miradi yote ambayo alianzisha nitahakikisha imekamilika. Hii East Kabras ni bore rombo ibula hata hospitali tawe.
Ese nimungira shebunge nitahakikisha East Kabras imepata nini? Hospitali. Sendi nasi. Shinamanya kuwa kenako. Abana befu mulembe. Ukienda kule Malava, hospitali yetu imetoka level 4 imekuja level 3. Hiyo hospitali inatoka level 4 ikuja level 3, kama MCA mwenye alikuwa anasimamia kulinda mali ya Kabras ambaye alikuwa minority leader wokupaseli simu saloon, pesa ya kuhakikisha hospitali ya Malava isianguke itoke level 4 ikuja level 3. Mimi nakuuliza wewe MCA wa West Kabras, ilienda wapi? Hono mumba nakayo khupana mang'ondo ketse Malava hospitali kweli? Notsie Malava headquarters ya Kabras haina choo, iko na choo? Haina soko, iko na soko? Haina lami, iko na lami? Numunjireyo na khupana khuhakikisha mbi soko ya Malava elolekhananga khuli headquarters ya bandu be Malava. Embengo sirawe na kitu muhimu sana. Nimesikia watu wakiongea mambo ya bursary fund. Esie natsango khuhakikisha mbu buli ward ibere nende ofisi ya CDF. Unaona? Hapana kuchenda ni msia Malava tawe. Nahakikisha ndi buli a polling station ibere nende ofisa wa CDF. Ili ni wenye kutsia kwa CDF, unachukua fomu yako, huyo mtu kwa polling station anakaa hapo, alafu nyinyi wenyewe mnakaa mnapangia hapo, mnasema huyu mtoto baba yake amekufa, mama amekufa, apate full bursary fund. Huyu mama yuko, baba amekufa, apate kiasi hii. Huyu baba ako, mama ako na ni maskini, wapate kiasi hii. Mseme kwamba choo kwa East Kabras, kwa mashule zetu zote tunataka machoo yakuwe kwa muda wa miezi 6, tunaweka pesa, tunatengeneza. Miezi 6 ikiisha narudi hapa. Mnasema wewe ulisema utaunda machoo kwa miezi 6, haujaunda. Kwa hivyo umeanguka nini? Mtihani. Kwa sababu pesa ya CDF ni ya nani? Si ni yenu? Kwa hivyo inatakikana nyinyi wenyewe muamue vile pesa yenu inafanya nini kazi. Wena ngosile. Nombre nyai sikata ze Malava ilia. Tulete mpaka mashinani. Nyinyi wenyewe muamue. Alafu nenzia nambanyire ndate taraja khulusumi. Bakuka che mulembe. Bosi muli ano mubalamu. Muyanzire. Neshiri khulakayakho ta. Na
Ni kama tumekamata yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Mimi nawashukuru. Nimeona vile mmejitokeza na nataka kuwauliza maswali. Tumekuwa katika lesson, tumekuwa katika darasa. Nataka tuone kama mlikuwa mnapata ile kitu tunasema. Eugene amesema yeye ako tayari kuenda pale 2027. Niko na maswali nne. Swali ya kwanza, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na mupate sura ya William Ruto, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Riggy G. Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo, mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitawapangako. Mkipata na mkianguka, mnaenda tu nyumbani butswa. Mko tayari? Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Tulikuja hapa tukaomba mupatie William Ruto kura, tukaingia katika serikali yake. Na msione sisi ni waendawazimu.
Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Khalwale ndio chief whip ambaye chama ya Ruto katika seneti. Mkiona tunakuja hapa tunaongelesha, tunawaambia huyu mtu ni mbaya, mtusikie. Mambo mawili ambayo ilifanya mimi nikasema huyu mtu sio mzuri. Mluya anaogopa damu ya mtu, kwamba kama wewe ni muuaji hauwezi hata simama karibu na mimi. Wakati niliona kwamba serikali hii ati kazi yake ati ukikosana na serikali ama ukiandika kitu kwa mtandao wanakuja wanakupiga risasi, wanakunyonga, wanatupa vijana wetu kwa mtoni. Nikasema mimi siwezi fanya kazi na mtu ambaye anaua watu wetu. Jambo la pili, nikasema mtu ambaye anaua uchumi wetu, mimi siwezi fanya kazi na yeye, because you cannot kill us physically and kill us economically. William Ruto alituambia kwa siku 100 akiingia atanunua mashine mpya ya kusiaga sukari hapa Nzoia. Huyu jamaa badala ya kununua mashine moja ya Nzoia akasema ati ananunua mashine ya kuunda chapati. Yeye ni bure, sio bure? William Ruto ile mambo ambayo amefanyia Nzoia, na nataka Waluya msikie. Ameenda Nzoia Sugar Factory, ameuza factory yetu ya Nzoia, lakini target yake hata sio hiyo machine. Target yake ni the 42,000 acres of Nzoia. Amechukua yote, sasa iko chini ya Muhindi na kampuni yake. Ameenda hapa Mumias Sugar factory yetu, ameuza factory yetu na ameuza na ekari 30, 30,000 acres. Ati hapa kwa Waluya, ati William Ruto ako na 72,000 acres of land. Alafu sisi viongozi wenye tukae hapo tukichekacheka na yeye, inawezekana kweli? Musalia Mudavadi, Wetangula, wakati mnakaa kwa hiyo meza, I was in a meeting with Musalia, Wetangula and Ruto. I raised this issue. Musalia akaniambia, wewe wacha, unakasirisha mkubwa. Kwani kazi yangu ni kufurahisha William Ruto mimi? Mimi nakaa bibi yake, mimi nakaa msichana yake. So Musalia Mudavadi, we are not in the business of entertaining William Ruto. We are here to protect our people. Hawezi chukua mtu ametoka kwao kule akuje kwetu achukue 72,000 acres. Akakuja akasema kwamba ati anataka tupande miti. Akaambia bibi yake 1 2, akaambia bibi yake, mliona Mama Rachel, mliona Mama Rachel Ruto alikuja hapa akatuambia ati anaenda kwa forest hapa tupande miti, ati she wants to adopt Kakamega Forest, ati anataka ati yeye achukue Kakamega Forest atusaidie kupanda miti. Sisi tukitaka kupanda miti mpaka tuende tuchukue bibi ya mtu mwingine huko akuja tupandie miti hapa. Wakaenda wakakata 7,200 acres hapa Kakamega Forest, ati wanataka kuweka hoteli. Watu wangu, mimi nataka kuambia, ukiona mimi nimesema we are leaving our differences aside to unite our people. Watu wetu tunaomba tafadhali mtusikie. Huyu mtu mpaka aende one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Jambo la mwisho, huyu jamaa amekuja hapa, William Ruto amekaa hapa State House, ati anaita Western Region Development Tour. Anakuja hapa ana launch barabara. Hii barabara inatoka hapa ikienda Samiti inafaa iende mpaka kule Bokoli. Ibokolo.
Anakuja analaunchia hapa Malava, alafu anaenda anapotea, baada ya miezi 3 anaenda analaunchia tena Navakholo, na ni barabara hiyo hiyo. Alafu tena anapotea na miezi 4 anaenda analaunchia kule Mumias East. Anatuona sisi ni matako yake, si ndio? Jamaa amekuja hapa MTC jana. MTC anachukua watoto wa Shamberere, anawavalisha nguo ya MTC, wamchezechezee ati hao ni madaktari. Jamaa ameenda Butere District Hospital, ameweka hapo watu ati ni wagonjwa na hospitali ndio imefunguliwa saa hiyo. Mimi nataka huyu William Ruto aende wapi? Aende wapi? Mimi nataka tumalizie hapa kwa sababu ya mvua. Huyo mtu tutamkimbiza kwa hii miwa, anatoka hapa Ishiekeni. Aende asiende? Potee asipotee? Jambo la pili, ningependa kuhakikishia na munisikie kwamba nyinyi hamjapoteza. Mimi Cleophas Malala nikiwa kwa meza, mimi hufikiria watu wangu. Hata Musalia Mudavadi na Wetangula ndio waingie wa support Ruto, mimi ndio niliwapeleka pale. Wakati nilikuwa nimekaa kwa hiyo meza ya kuongea na kusema huyu Edgar Busiega awachie Panyako, mimi hapana mjinga. Nilisema Edgar kuja, wewe wachia Panyako, lakini nikaomba party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni mtu mzuri, nikamwambia kwa sababu huyu kijana umemweka chini kidogo, tunataka Edgar Busiega akuwe number 1 kwa nomination list ya Member of National Assembly tukiingia katika kura ya 2027. As we speak now, huyu Edgar Busiega yeye atanominatiwa kama mbunge katika National Assembly in 2027. Sasa nyinyi ya Wasonje, nyinyi ya Wakabaras, nyinyi sasa mtakuwa na wabunge wawili, nominated MP na MP wa Malava. Jamani, si mimi nilicheza kama mimi? Inatosha ama sitoshi? Jambo la tatu, mimi Mheshimiwa Khalwale vile alifika kule, yule mtu ambaye alimdhulumu, yule mtu ambaye alimnyang'anya, sababu mnajua yule mtu alishinda UDA nominations alikuwa Ryan Malulu Injendi. Mtu ambaye alimnyang'anya alikuwa Mudavadi. Na mimi nilikasirika na hiyo tendo kwa sababu Mudavadi is a product of a by-election. Wakati baba yake alikufa ndio yeye akapewa kiti. Mbona alikuja kunyanyasa mtoto wa marehemu ambaye pia babake alikuwa amekufa? Mimi nikasema vile Ryan ametupwa, bado niko na azma ya kuhakikisha Umsonje ametawala, amemaliza ile mambo ambayo Malulu alikuwa ameanza. Ndiposa nikashika huyu mtoto wenyu anaitwa Edgar Busiega. Sisi tumetembea na yeye. Yeye ni kijana ambaye ako na mawazo mazuri, lakini imefika hapa mbele tukasema kwamba kwa sababu ya heshima ya Mluya, sababu serikali ilikuwa inataka tusimame wote wawili, Panyako apate kura 16,000, huyu apate kura 14,000 na Ndako apate 18,000. Sasa sisi huyu Ruto sijui anaonanga sisi ni matako yake ama nini? Yaani anaona sisi ni wajinga sana. Sisi tukakubaliana kwa sababu ya heshima ya Mluya, sisi tushikane. Huyu Edgar kupitia chama chetu cha DCP, tukaongea na chama cha DAP, tukakubaliana kwamba huyu Edgar Busiega yeye kwa sababu ni kijana arudi nyuma kidogo, tushikane, tusupport Seth Ambusini Panyako. Na mimi nimesema sasa I've taken over. Seth Panyako. Sasa nime take over hii campaign yako ya Seth Panyako. I want to lead your campaign. Na mimi Sikia iko kama mtu kingine kanatembea hapa anaitwa Faruk. Mimi sasa huyo mtu niachie mimi.
Katika SHA. Mimi juzi nimeangalia mambo ya SHA nikasema ilikuwa the biggest scam in this country. Kwa sababu hii wakati wa NHIF ilikuwanga 300,000 for every person in that particular family ambaye ameregister. Lakini saa hii waliturudisha hiyo pesa yote, at one family inatumia only 300,000. For the last 2 weeks, 4 weeks, hakuna SHA, system yote imekuwa paralyzed. For the first time since independence, hospitals ambazo zimekuwa in operation for the last 137 years, they have collapsed under the management ya SHA. Kwa hii pesa ambayo tunasema leo because of the SHA management, kwa hiyo miaka since 19 tangu NHIF ianze like around 60 years ago, tumekuwa na pesa ambayo imekuwa accumulated ilikuwa only 30 billion, lakini SHA hospitali ambazo zinadai ni billions of billions of money, na imekuwa into management for only few months ama one year peke yake. Ukiangalia saa hizi wagonjwa wetu wa cancer, they are suffering, they are dying because of the SHA. Wameweka kama ile Uhuru, SHA ilikuwa inalipia 900 because dose ya mtu ambaye ako na cancer inaenda 40,000 per month, lakini wametoa from 900 wameleta to 300,000. Na hata kupata hiyo daktari wameleta ati ya kwamba ulete uweke kidole hapa. Umeona wametoa huko mtu mgonjwa wa kansa na kadaipa waende weke kidole badala hata ile ilikuwa OTP ya kumprove. So these people, they don't have a plan. Na mimi ndio nataka kuambia badala ya kuaddress mambo ya SHA, aambie watu ile problem ambazo ziko katika SHA. Na hiyo ndio tumwambia mambo yake Mheshimiwa Seth ambaye is a professional katika mambo ya medical, akuje pia tu raise hizo maneno katika kule bunge. Mwisho pia nataka nimweleze saa hii for the first walimu wameenda 45 days wamekuwa katika strike lecturers. Alileta mambo ya new model funding. Sisi tukasema hii new model funding, it is not going anywhere because it has no structures ambayo inaweza kuangalia mtu wa kawaida. Saa hii watu sasa ile university ilikuwa kama free, saa hii sasa hata mtu hawezi peleka mtoto katika university. Walikuwa wanasema tu wana collect 84 billion. Na kama wana collect from 44 billion, na mbona university zimeshindwa kulipa the lecturers for the last 45 days? Saa hii as you speak, Mheshimiwa Senator Khalwale, nataka pia mumsikize hii maneno. Ukiangalia saa hii Rais wa Kenya anataka yeye peke yake ndiye anaonekana anafanya kazi. And the government cannot be managed like that way because he has paralyzed everything in this country through an animal called mambo ya EGP. Hii magavana hao wote ameogopesha magavana wote. They cannot tell the problems ambazo wanapitia kama magovernors. From July, August, September, October, we are in the second quarter ambayo ya financial year. Hakuna county ambayo inapata pesa, zinapata pesa ya salaries peke yake, watu wanalipwa for doing nothing. Saa hii there is nothing, yeye peke yake zile ambazo project ako na interest ndio zinapita peke yake. You cannot run like that a country and yet you want to say ya kwamba you want Kenya to be a Singapore of Kenya. It cannot happen. So nyinyi watu wangu, nataka niambie wakina Musalia Mudavadi. Wewe Musalia Mudavadi una braka tuko 4 billion. Utuambie mradi gani ambao umeleta, kampuni gani umeleta hapa Western Union. You know, they want to brag to us how they are billionaires and yet they are doing nothing. Omaya, Mheshimiwa Kileo ulikuwa unaomea mambo ya 30% siko najua. Unajua ulikuwa ndani. Lakini kana wewe wala na wewe. Sasa siwezi ongea mengi, lakini mimi naenda Amerika. Nataka niko kule Amerika nisikie sasa kwenye mbunge. Asanteni sana.
Makofi kwa mheshimiwa, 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 mheshimiwa.
Kwa kusema ya kwamba wakuje pamoja na Mheshimiwa Seth Panyako ili ya kwamba to make sure kwamba we are winning this thing. Na pia kushukuru Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kusimama na pia kusema ya kwamba lazima tukue na Seth Panyako. Na mwisho zaidi kusema asante kwa mheshimiwa wetu, mheshimiwa wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene, kwa kusimama imara, kwa sababu nilijua ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako amepigwa vita sana, hata akapeleka kwa tribunal, lakini yote ameshughulikia. Na pia nataka nishukuru Mheshimiwa Khalwale Ambaye amechukua all the consequences, akasema liwe lisiwe, but he must stand, hata kama akiwa the minority, majority whip. Lazima. Sasa mimi nataka niseme hivi, huyu kijana wenu huyu, mimi nilikuja nikakutana na yeye, akakuja kwa ofisi yangu ambaye anaitwa Ria, na mimi nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, nikamwambia watu wanakudanganya, wanakudanganya, so utoke huko. Hakunisikia. Sasa akakunywa maji. So as I stand today here kama kijana, ni kwa sababu msiseme ati sijasimama na kijana mwenzangu, because I told him, because hiyo wakati sikuwa nimejua Mheshimiwa Seth Panyako. Na hiyo venye alikataa, nikamwambia, "Aya, wewe kwenda utajionea," na amejionea. Sasa mimi nataka niungane na Mheshimiwa Seth Panyako. Nimepita pale Kakoi Primary, nimeona shule. Kama mnasema ati ndio kuikaa kwa serikali, basi wacha serikali ikae. Yaani, shughuli za sababu watu river na. Sasa, na hii mimi nataka niwaambie, hii maneno ya women empowerment, mambo ya disability empowerment, mambo ya fathers empowerment, hiyo yote inaenda kuisha tarehe 27. Na mbunge ambaye mtakuwa mnabaki na yeye, ambaye ata make sure kwamba watoto wenu wamesoma, ambaye ata make sure kwamba shule zenu za primary school zimejengwa na mambo ingine mengi, ni huyu Mheshimiwa Seth Panyako. And kwa sababu nimewaambia nyinyi watu wa Mumias waliangalia roho yangu, na mimi niliona roho ya huyu iko connected na watu wenyewe wa hapa. Sasa don't make any mistake, kwa sababu mnaona huyu MCA amekuwa sijui minority, amekuwa majority. But hii ndio constituency ambayo haina level 4 hospital, kwa sababu hawezi push, na gavana anataka mtu mkali kama mimi na akisikia hivyo, na ndio afanye. Sasa huyo MCA ana nguvu. Lano munu yozungumza sasa gavana mtiburi na munu nene. Si ndio? So wote tumeelewana ya kwamba tunaenda kupigia Seth Panyako kura. Wangapi wanasema hivyo? Mwisho, nimeona